Bana mwanangu freshi.
Tuko vizuri?
Hatuwezi kuwa vizuri mwanangu. Kinyonge, si unaona mwanangu, tumekuja huku madongo poromoka huku, lakini mwisho wa siku mwanangu mechi imekuwa ngumu kabisa. Tumepata pointi moja, japokuwa kidogo unachokipata ushukuru, lakini da,
Wanasema wananchi mmetepeta.
I make sense mwanangu.
Mmeloa wananchi.
Kweli mwanangu.
Wananchi hamjiwezi. Namna hii mfumo huu unaoenda nao huu kwa kocha huyu mpya tarehe 8 mnatoboa kweli nyinyi? Mbona kama mnatakiwa muombe maombi tarehe 8 isogezwe mbele.
Morris, hapa nilipo sijielewi ndugu yangu kama mwanaume au mwanaume. Lakini tuseme tarehe 8 Mwenyezi Mungu akipenda tutapata matokeo, kwa sababu hizi dabi huwaga zinakuwaga tofauti kabisa na mechi zingine zote katika ligi. Tunapofika kwenye dabi, wachezaji wote wanakuwa na akili timamu sana, yani kila mtu anaitaka mechi, kwa sababu dabi ndiyo mtu ambaye inampa ugali na dabi ndiyo mtu ambaye inamfukuzisha kwenye ugali. Ya, kwa hiyo mechi ya dabi dhani inatakiwa tuiache kama dabi, tusiizungumzie. Lakini kwenye mechi hii ya leo niwapongeze JKT Tanzania, wamecheza vizuri sana kwa sababu wametuingiza kwenye mfumo.
Leo Yanga mmeingia kwenye mfumo leo.
Tumeingia kwenye mfumo kwa sababu na Yanga tuna shida moja kiukweli, japokuwa inakuwa ngumu watu kufunguka, lakini natakiwa tuongee tu ukweli. Yanga tuna shida moja, yani kwamba wachezaji wakishamaliza kipindi cha kwanza wakatoka sare, kipindi cha pili yani timu ikikaa nyuma basi lazima watapata matokeo tu. Kwa hiyo natakiwa tujirekebishe kwa hili.
Kumbe Yanga ukiweza kumdhibiti kipindi cha kwanza hajafunga, alafu kipindi cha pili ukiingia ukikaa nyuma fresh, yani hawezi kukufunga tena.
Huwa wanatuotea sana. Lakini mimi na imani technical bench watakuwa wanalifanyia kazi ili swala, kwa sababu wanasoma michezo ambayo inatokea katika mazingira haya. MCL ja mechi hii ya leo. Kwa hiyo mimi nadhani na kocha wetu ni mpya, litaisha hili tatizo. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu waliangalie tatizo, walifanyie marekebisho na tuweze kurudi kwenye hali ambayo tunastahili kukaa. Sisi mzee wa VIP sisi bwana. Sisi sio kukaa nafasi ya pili wala nafasi ya tatu bwana. Yaani kiukweli tukikaa nafasi ya pili tunakonda sana mwanangu.
Bwana, kwa mara ya kwanza kocha wenu mpya anakaa kwenye benchi, anasimama kwenye benchi bwana, kwa mara ya kwanza kwenye mechi dhidi ya JKT. Kwa pira ambayo limepigwa hapa, tuna imani na kocha?
Mbona haina uhakika? Hiyo haina shida. Kocha haina shida hiyo mwanangu.
Kwa hiyo vilivyomo vimo.
Kabisa yani kuhusu kocha mwanangu, kwanza huwezi kumlaumu, hii ni mechi yake ya kwanza. Unasikia? Hii ni mechi ya kwanza, huwezi kumlaumu kocha. Yaani ni matokeo tu ya mpira kwamba tuwapongeze JKT Tanzania wamecheza vizuri. Hilo ndo la kuwapongeza JKT Tanzania wamecheza vizuri. Lakini hatuwezi kumlaumu kocha hata nini. The way mechi ijayo nadhani atakuwa kashajua tatizo hapa na tutapata matokeo ambayo yatatufurahisha wananchi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wananchi waondoe wasiwasi kabisa kuhusu kocha.
Wananchi waondoe wasiwasi kuhusu kocha, na sisi tunachokifanya leo hatulali leo. Leo alamu na silaha zinatembea kabisa leo kutwa mzima leo usiku wote.
Kisa Tanzania Prison.
Kesho naye Kolo kinkute kama kilichotukuta sisi. Wao sio wanafanya hivi, sisi tutafanya hivi. Wao sio wanajua mbele, sisi tutajua nyuma. Kama mbwayu mbwayu.
Nyinyi si daima mbele.
Kama mbwayu mbwayu.
Nyinyi daima mbele, nyuma mnaenda kufanya nini?
Sasa wao nyuma, sasa sisi mbele, haina shida. Ni change motion vyovyote wanavyotaka wao, sisi tutaishi nao. Lakini kama wao wanafanya hivi na sisi tutafanya hivi. Kesho mimi nakwambia atoke.
Bwana fresh.
Mimi siendi kulala leo mwanangu.
Bwana.
Morris, siendi kulala leo.
Ligi bado hii kaka.
Ligi ndio inaenda mwishoni mwanangu sasa hivi tena.
Mechi 17 inaenda mwishoni.
Si bado mechi 13?
Sasa nyingi hizo.
Ndio nyingi, lakini unatakiwa uwini mapema. Yaani ukisema kwanza unapoteza mechi bado unapoteza mechi ijayo, mwisho wa siku utajikuta pointi 6 mtu yuko mbele. Huwezi kumkuta tena.
Itakuwa mnajipalia mkao wenyewe. Kocha wangapi mnamfukuza huu mwaka?
No, huwezi kumlaumu kumfukuza kocha. Kocha hajafukuzwa bana. Kwani Sead Ramovic kafukuzwa? Nani kakwambia?
Sio wanasema huko jirani zenu kwamba mmejifanya.
Nani kasema? Simba hawezi kuongea kitu ambacho kipo quality kwetu sisi. Lazima wataongea tu vitu ambavyo wanataka wao wapate nini viewers. Sisi hatujamfukuza kocha. Kocha watu wamefika hela. Si unajua si jengauza. Yaani tunakublandi, ukifika hela tunakuachia, maisha yanaendelea. Maisha ya mpira ni kwa mama kaka, sikwambie mtu leo yupo hapa kesho yupo hapa. Huwezi kuacha hela. Ya mpira ni biashara. Au kina Azizi kina nani wanalipwa hela nyingi. Kwa hiyo kama mpira unapotokea fursa ya kupata hela, unachukua hela, maisha yanaendelea.
Bwana, huko Meja Jenerali huko mbali sana. Usije ukatembea kwa mguu kwa kuchanganyikiwa ulikochanganyikiwa huku. Usafiri ukiondoka umeondoka. Bwana ni kuache bwana kila la heri.
Bana Morris, kwanza hapa natakiwa nipite wapi? Naenda Mbagala ndugu yangu, sipajui hata pa kupita.
Nisubiri nitakuelekeza kaka.
Sasa wewe vipindi utamaliza kweli?
Uko vizuri, nisubiri nitakuelekeza njia.
Haya ndugu yangu bana.